Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Dhana ya madini ni maisha na utajiri imejidhihirisha wilayani Chunya mkoani Mbeya hivi karibuni baada ya mchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu Aidan Msigwa Septemba 17 mwaka huu 2024 kusajili na kuuza madini ya dhahabu katika soko la madini Chunya kiasi cha kilogramu 111.82 zenye thamani ya shilingi bilioni 20.11. Msigwa ni mchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu katika wilaya ya Chunya anayemiliki leseni za uchimbaji mdogo yaani PML na utafutaji wa madini PL katika maeneo tofauti wilayani humo. Aidha, anamiliki mtambo wa uchenjuaji wa madini ya dhahabu wilayani humo. Akizungumza baada ya kufanyika kwa mauzo hayo, afisa madini mkazi mkoa wa Kimadini Chunya Mhandisi Laurent Mayalla amesema kupitia mauzo hayo serikali imepata kiasi cha shilingi bilioni 1.2 ikiwa ni mrabaha shilingi milioni 201 ada ya ukaguzi na shilingi milioni 60.34 ikiwa ni malipo ya ushuru wa huduma kwa halmashauri, na kuongeza kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imepokea shilingi milioni 402.31 ikiwa ni malipo ya kodi ya zuio. Ameongeza kuwa kitendo alichokifanya Msigwa ni cha kizalendo kutokana na ushirikiano alioutoa kuanzia kwenye uchimbaji hadi uzalishaji wa dhahabu, na kueleza kuwa kinapaswa kuigwa na wachimbaji wote nchini na kwamba suala hilo litasaidia kudhibiti utoroshaji wa madini ambayo mapato yake kwa serikali yanasaidia kuboresha huduma nyingine muhimu. Soko la madini Chunya ni soko la pili kuanzishwa nchini Tanzania ambalo lilianzishwa mwezi Mei mwaka 2019 baada ya soko kuu la kwanza la madini Geita lililoanzishwa mwezi Machi mwaka 2019. Hadi sasa kuna jumla ya masoko 43 ya madini nchi nzima na vituo vidogo vya ununuzi wa madini 105.